Hivi uraia pacha ndo unakuwaje kwaje? Ndio ile unaweza kwa labda wewe Mwangola afu kana Mkongo pia.
Marekani of course, yes, yeah. Yani Tanzania na Marekani unakuwa kote kote upo. Raia pacha.
Da.
Kwetu inaruhusiwa.
Unatwanga kote kote.
Hiyo huyu kama mkimbizi.
Au kama mkimbizi. Kila sehemu upo yani.
Au wewe raia pacha?
Nani?
Wewe.
Mimi? Hapana, Tanzania hairuhusu. Tanzania huwezi kuwa una uraia pacha.
Nataka kujua usikute raia pacha.
Tanzania inabidi uwe Mtanzania tu.
Tu.
Sana Bongo Zozo hadi leo hayuko Bongo. Aamue kuwa Mtanzania tujue moja. Si hataki mambo ya kona kona.
Mambo ya uraia pacha. Kama alivyofanya msanii wetu kuhama Ukongo kuchukua Utanzania, Bella.
Nani? Christian Bella. Si mbona Bella ameona mambo ya uraia pacha sio mchongo wake.
Imebidi abaki Bongo.
Abaki Bongo.
Sema
Na anajivunia kuwa Mtanzania.
Kwa hiyo ukiwa raia pacha ndio unakuwa laini mbili.
sema mkubwa Oscar kanyoka hapa. Wanaume wengi siku hizi laini mbili, uraia pacha. Wako maraia wa Tanzania na nchi yoyote walioichagua.
Hata mashabiki wengi mbona wa mpira pia wana uraia pacha.
Wana uraia Simba na Manchester.
Laini mbili. Unakuta mtu labda kwa mfano kama mimi nashabikia Simba tu.
Line Wewe sio Chelsea imekuwa
Blues wale tunawafagilia tu. Bana.
Awe ni Simba tu.
Mimi ni Simba tu.
Baada ya kupata dili.
Dili gani?
Ambalo wamekukausha sauti. Naomba niwaambie watu habari za Azam TV kwanza.
Taongea baadaye. Taongea baadaye. Na kikao kizito sana na watu wa Singeli.
Mdogo wangu, na leo sauti yako haitoki.
So anapambana.
Imerejea.
So anapambana hapa.
Sema hizi Simba Days zitakuua.
Amerejea.
Kila mwaka.
Sauti wanakausha.
Au yule
Yaani ikifika tarehe hizi wanachukua sauti wanakuacha.
imagine, au yule blaza yule.
Yule ujanja huo ana ushamba tu.
Tukikwambia nenda Image kwanza utaki.
Wapi?
Ana ujanja gani ushamba
Image. Au
Hasa mimi
yule?
Image ni kwa kina Mauki.
nikisema nifunge safari sasa hivi nirudi zangu Iringa niwaambie ndugu zangu bwana nataka ni host Simba Day pale wamenikausha sauti. Kuna watu kesho mnaweza mkasikia wanalalamika tu.
Hawaongei.
Kweli?
Wanaita press wanalalamika.
Kesho press zitakuwa nyingi.
Ngoja nitulie tu. Msije nikageuza watu wakawa na uraia pacha.
Uende zako hivi. Oya, sasa ili tusikusimulie kile ambacho kita happen weekend hii, make sure unamiliki kisimbuzi cha Azam, na uzuri ni kwamba kimewaka soko ni moko cha juu zaidi. Kupitia kampeni hii tunaendelea kuwapa wateja wetu unafuu mkubwa wa vifurushi vya Azam TV pamoja na urahisi wa malipo kupitia Azam Pesa, njia salama, rahisi na yenye uhakika kwenye malipo. Ukilipia 28,000 unapata kifurushi cha juu zaidi cha shilingi 35,000 kama utalipia kupitia Azam Pesa. Sasa baada ya hapo utapata zako burudani mbalimbali za Azam TV kama vile michezo, tamthilia kali, habari na katuni za watoto na vingine vingi. Ushanifahamu? Hii ndio maana tunasema kimewaka sokoni mwako cha juu zaidi, unapandishwa daraja bila kuongeza gharama yoyote ile. So wai sasa hivi ujipatie ofa hii, na kama hauna kisimbuzi make sure unakipata mapema kabisa ili uendelee kufurahia burudani zetu kupitia Azam TV. Are we together?
Of course.
Mmeisikia 40 bars ya Oscar Oscar.
Oscar Oscar. Hapo inabidi tumsikie kwanza Oscar Oscar afu ndo aje Azma atuambie kwa nini alimchagua Oscar Oscar.
Fresh. Fresh kwa sababu wananzengo ni kama wana mind hivi.
Wanaume wengi laini mbili, uraia pacha. Kwani nimcheki Oscar Oscar kwanza. Bwana msanii wangu vipi?
Bana poa, ni aje?
Tuko vizuri?
Tuko fresh sana.
Bado upo live Planet Bongo hapa.
Ndio.
Bana wanaume wengi laini mbili, uraia pacha.
Niambie mwanangu.
Nimependa for the bars hii verse ya kwanza ulivyoanza tu nikasema leo kazi ipo. Ulikuwa unasema na nani? Ni kama kuna watu ulikuwa unazungumza nao nikisikiliza bars zako. Ni kama kuna watu ulikuwa unazungumza nao.
Nilikuwa nazungumza na mtoto wa kiume.
Ndio.
Na ndio maana hiyo nyimbo inaitwa Mtoto wa Mungu. Tumekuwa na vijana wengi sana ambao wanapenda vitu rahisi.
Ndio.
Unajua kwenye maisha ambayo tunayo hakuna urahisi kwenye kufanikiwa. Mtu yoyote ambaye unamuona amepiga hatua za kwenda mbele, nyuma ya pazia kuna kazi kubwa sana.
Ndio. Msanii wangu imekuwaje tena?
Hello?
Nakupata.
Hii Simba Day ipite tu. Kama ni hivyo Simba Day sasa
Hatari katika lango.
Kwamba ndo chanzo cha yote.
ipite tu.
Hatari katika lango.
Mnashambulia na simu tena.
Namna gani pale?
Hapo wanaoingilia michongo yangu naona ni wana uraia pacha. Msanii wangu unakatika kweli yani.
Hiyo 40 Bars ni nyimbo ambayo inazungumzia mtoto wa kiume na kujaribu tu kukumbushana kwamba tunao vijana wengi ambao wana Wanadhani kuna urahisi kwenye kufanikiwa.
Ndio. Ndio.
Hakuna urahisi kwenye mafanikio yoyote. Kunahitajika kazi kubwa sana, kunahitajika muda na kuna kuhitaji uweze kufanya kazi. Kwa hiyo tumekuwa kwenye dunia ambayo vitu rahisi vimekuwa vingi, lakini tunao watoto pia wa kiume ambao wanafanyiwa vitu vingi vya hovyo kwa kupenda vitu vingi ghali, vitu ambavyo vinakuja kwenye njia rahisi.
Sure.
Kwa hiyo tunamkumbusha tu mtoto wa kiume kwamba mafanikio yanakuja kwa kufanya kazi. Mafanikio yanakuja kwa kuweka mipango, kwa kuvuta subira na kwa kufanya kazi kwa bidii. Hiyo ndiyo maana nzima ya mtoto wa Mungu ya.
Si ndio? Kwa pale ulivyosema ukitaka vitu vya bure wa kukupa yupo.
Cha kukufanya kipo na mafuta yapo.
Ndio.
Lazima kuvizingatia hivyo vitu yani, kwa sababu
Vyote vitatu vinaenda sambamba hivi.
vyote vitatu yani, huyu mtoto wa kiume saizi lazima alelewe sana. Unajua zamani sisi tulikuwa tuna wengine ambao tumetoka Kaliua, mnakuwa mkiwa vijana wa kiume, hata michezo ya kiume ndio mnayo practice. Mtoto wa kiume utaona ameenda kuwinda, anawinda ndege yani, unanielewa?
Ndio. Sure.
Mtoto wa kiume utaona kwenye harusi zile yeye anakuwa bwana harusi yani. Lakini siku hizi kuna mambo mengi tunakwenda, mtoto wa kiume amekuwa sio bwana harusi tena.
Da.
Sasa lazima kama wanajamii turudi nyuma kuweza kumsaidia huyu mtoto wa kiume ili akue kwenye ile misingi yake. Tuna vijana wengi wa kiume ambao siku hizi unajua tuna wanawake wengi ambao wanasomesha watoto eh?
Sure.
Tuna wanawake wengi ambao wanalipa ada.
Sure.
Tunao wanawake wengi ambao ndio wanatibu watoto wetu wakiugua kwenye familia. Sasa haya ni majukumu ya mtoto wa kiume ambayo jamii yetu ya Kiafrika imetugawanyishia. Kwa hiyo sasa mtoto wa kiume ni majukumu. Mtoto wa kiume sio mtu ambaye anapenda kuteleza. Mtoto wa kiume sio mtu ambaye anataka kitonga. Weekend kama hii, kama hauna kitu chochote, baki nyumbani.
Ndio.
Unakwenda usiku baa, unaenda klabu kufanya kitu gani?
Na una hela.
Matokeo yake kila mtu unamuita kiongozi, unamuita boss, unalegealegea huko mezani.
Da.
Kama hauna pesa weekend kama hii, kaa nyumbani. Wewe ni wa kiume bwana.
Ndio.
Hivi mkubwa, pale ambapo uliposema unapeleka unaenda kutoa sadaka chachi, unarudisha hela ilipotoka, ulikuwa unamaanisha nini mkubwa pale?
Mungu anakupa pesa na shangaa unatoa sadaka, unarudisha ziko toka.
Sasa kwa sababu si lazima tu anayekupa si unampa na wewe.
Tunasema hivi, mimi nimeuliza swali ambalo mbele unaweza ukalidevelop zaidi kwamba kwa nini tumekuwa na viongozi wetu wengi wa kiimani ambao wao ni matajiri zaidi kuliko waumini wao? Yaani kwa nini hakuna balance kwamba mtumishi wa Mungu anapotaka kujenga nyumba, anapotaka kununua gari, sisi kama waumini wake, wafuasi wake, tunachangishwa fedha. Lakini mimi kama muumini nikitaka kujenga nyumba au kununua gari, mi naombewa, natakiwa nitoke pale niombewe. Unanielewa yani? Yaani why hatuna balance kati ya waamini na watumishi wa Mungu kwenye maisha? Shule wanazosoma watoto wa watumishi wa Mungu, magari wanayomiliki, akaunti zao zinavyosoma, nyumba wanazoishi, mbona hazina ufanano wa moja kwa moja na hawa waumini wao, hawa wafuasi wao? Nilidhani sasa tutengeneze balance, kwa sababu huku tunamtafuta Mungu, at the same time lazima na sisi tuweze kuishi, kwa sababu maisha ya Mungu ni maisha ya kesho huko baadaye tutakapokwenda, kwa wale ambao tunaamini. Lakini tuko duniani hapa, tuna maisha ya leo ambayo tunayaishi mimi na wewe. Sasa kwa nini hawa ambao ndio viongozi wetu wasitupe hizo baraka na sisi tukaishi kwenye nyumba kama za kwao, kwenye magari kama ya kwao, na watoto wetu wasome shule ambazo wanasoma wao? Mbona daraja lao na daraja letu kuna utofauti mkubwa sana? Ndio maana nikasema hii sadaka ambayo unapiga magoti, Mungu akupe riziki, anakupa riziki. Baada ya hapo tena unaenda kupiga magoti kumpa Mungu hiyo riziki.
Da.
So just a question ambayo na wewe unaweza ukajiuliza kwamba huyu Mwenyezi Mungu ambaye tunapiga magoti kumuomba atupatie huo mkate wa kila siku, riziki ya kila siku, Mungu anasema kijana wangu nabariki sasa, 100,000 hii hapa.
Unarudisha ilikotoka.
Wewe tena unatoka hiyo 100,000 unaipeleka kwa mtumishi ukaombewe, yani ukapewe baraka, ni irudi kule ambako uliiomba ije.
Da.
Ndio Maana nasema hilo ni swali tu ambalo na wewe ukitafakari unaweza ukapata mahali ambako unataka kusimama.
Ah. Eh bana, noma kweli.
Sasa mtoto wa Mungu Oscar Oscar,
Naam.
tangu utuonyeshe upande wako wa pili kwamba you can rap na una rap, tumekuona kwenye 40 bars pale kwa Azma, kuna makundi mawili yametokea.
Ndio. Ndio.
Kundi moja linakubaliana na kile ambacho nakifanya na kuna kundi ambalo kama halina imani na wewe hivi, yani linakuona kama umevamia tu muziki wa hip hop. Sasa hawa ambao wanakubaliana na wewe tuwaache waende, tuondoke nao. Hawa ambao hawana imani na wewe wanakudis kila mara pindi ambapo unatoa vitu vyako kama hivyo hapo. Talk to them nice.
Kwanza nawafurahia sana wanaopinga aina ya muziki ambao nafanya, kwa sababu mimi huwa nafanikiwa sana kote ambako nilitoka. Kitu kikubwa ambacho kimenifanya niweze kufanikiwa na kusogea ni uwepo wa watu ambao wanapinga. Watu wanaopinga hiyo hip hop ambayo naifanya au washikilia misingi ni kitu kizuri sana. Watoe hit song. Hebu niambie, nyie mko kwenye kiwanda, mara ya mwisho a global hip hop song kutoka Tanzania imetoka lini? Tuulizane tu.
Zipo.
Tunasikia watu wanaoimba. Niambie, yani kupata song kwa mfano muziki ya darasa. That's a hip hop song, sio?
Sure.
Mara ya mwisho tumepata jiwe la msingi hilo kwenye kiwanda cha hip hop ilikuwa lini?
It's been a while.
It has been a while, si ndio? Kwa hiyo mbona mimi ni Oscar Oscar, I'm just enjoying. Halafu huu ni muziki ambao unaweza kuuzungumza kwa lugha yoyote ile ambayo wewe unafurahia, kwa lugha yoyote ambayo watu wako wanafurahia, unanielewa? Namna pekee ya kumdiss Oscar ni kufanya hit song. Ukifanya hit song wote tutabang, tutaenjoy. Tena watu wa hip hop ndio wana deni kubwa sana kuliko hata watu wanaoimba, wanafanya R&B, wanafanya bongo flava, unanielewa? Kwa sababu tunaona hit song kila siku zinamiminika, kina Diamond, kina Mbosso, kina Marioo, kina Harmonize, unasikia hit song zipo.
Yes.
Niambie, mara ya mwisho hit song ya kukamata nchi ya hip hop ilitoka lini? Ulikuwa wimbo gani na alikuwa msanii gani?
Rich, labda unajua.
Problem at all. Kila mtu anaweza akafanya kile ambacho anafurahia, kile ambacho anaenjoy. Me, I respect them, wamekuwepo kwenye game kwa miaka mingi, na of course mi napenda bongo flava.
Si ndio?
Kwa hiyo wao ni moja kati ya watu ambao mimi nawasikiliza sana na enjoy. I have no problem with nobody.
Si ndio?
Lakini wao kama wataalamu, watu wa misingi, watupe basi hit song tufurahie.
Eh.
Wewe niambie tu hit song ni hii ya nani, ilitoka lini kwa mara ya mwisho kutoka hapa nyumbani Tanzania kwenye hiki kiwanda? Tuwe hapa very specific kwenye hip hop. Sisi tuna wasanii wengi wakubwa. Niambie nani katoa hit song ya hip hop global kabisa, yani
Kiukweli msanii wangu hawakuwezi. Kiukweli msanii wangu hawakuwezi.
yale ya hawatuwezi yanako tunako, unanielewa? Mwanza Mwanza FQ, yaani umesikia lini? Niambie tu hii kwangu ndio ilikuwa nyimbo bora ya hip hop. Rudi hapa nyuma, niambie mwaka huu nyimbo gani ya hip hop nadhani nyimbo bora imeteka soko mwaka jana, mwaka juzi. Rudi nyuma kadiri unavyoweza, niambie mara ya mwisho lini umekutana na nyimbo ya hip hop yenye weight kama Power ya Mbosso,
For sure kitambo.
yenye weight kama Enjoy ya Diamond. Unanielewa ninachokisema?
Nakuelewa.
Finally Bien na Alikiba, niambie, nipe yani the likes.
Ambao magoma kama hayo, magoma kama hayo wewe ndio unataka uje uyafumue hayo.
Mara ya mwisho hip hop song. Sisemi mimi I'm just enjoying.
Eh.
Mimi nafanya kitu ambacho nafurahia. Unajua mimi na enjoy muziki wetu, na enjoy bongo flava, na enjoy hip hop ya kutoka hapa nyumbani Tanzania. Na hao wote wanaopiga kelele, mimi ni shabiki yao.
For sure.
Mimi nasikiliza muziki wao, naupenda na kuwa inspired.
Eh.
Sasa kama mimi nimeingilia kiwanda, make a hit song. Make a hit song, tunafurahi, tuna enjoy. Mimi ni shabiki wa muziki wao. Kwa ni wao tu kuendelea kutoa magoma.
Ambapo hapo ni kimbishi mwenyewe hapendezi na utaratibu wako wa kuja nawe kuchana.
That's it.
Sababu ungebaki utangaze tu.
Sina tatizo kwenye kitu chochote na mtu yoyote. I'm just enjoying good music. Kwa mtu yoyote akifanya mziki mzuri, mimi ni shabiki wake, nitaenjoy.
For sure. For real.
Wala sina tabu na mtu yoyote. Mimi ni shabiki wao. Mimi ni shabiki yao mkubwa sana. Na naenjoy mziki wao.
Like, zinakufikia lakini unaziona comment zao.
Naona sasa niko kwenye spotlight. Yani ni kitu ambacho hakijawahi kunitikisa. I'm just enjoying.
Na uwajibu, kwa nini uwajibu unakula buyu?
Wewe unajua. Ukishakuwa kwenye No. Yani nitakuwa najibu nini? Mimi ni shabiki wa mziki wao. Sasa mimi nakuwa namjibu nini? Yaani namjibu mtu ambaye anashabikia mziki wake. Mimi I'm just enjoying kwamba okay.
For sure.
Kumbe hata amesikiliza kitu. Okay. Kumbe aliwahi kupita na huko, unanielewa? Hicho ndio ambacho mimi nakifurahia kwa sababu mimi ni shabiki wao. Mimi si mshindani wao. Mimi sina ubora waliokuwa nao wao. Mimi am enjoying. Yaani kama shabiki anapenda mpira halafu akacheza chandimu, halafu wewe ukaenda kugombana naye. You get my point?
Da. Uongo eh.
Yaani mimi nacheza chandimu ya hip hop. Wao wanacheza Premier League, wanacheza Champions League. Hivi kweli unakuja kugombana na shabiki yako? Mimi napenda mziki wao.
Bana, mimi nimekusoma vizuri mkubwa wangu. Nafikiri kifuatacho basi mikwaju iendelee.
Haina noma bwana. Kazi nzuri sana mnafanya hapo, Mungu awabariki sana.
For sure, appreciate.
Amen.
Bana, msanii mpya wa hip hop huyu hapa, hata mikanyo itaendelea kuda deki.